Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na braza yetu ambaye tumeona sio vema tukikaa bila kupiga naye story, na tumemfuata na tunapata muda wa kupiga naye story. Atakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine yataendelea. Braza, mambo vipi?
Amani bro, namshukuru Mungu.
Inakuwaje? Ndio, ni unaitwa nani? Labda mashabiki wa KB TV labda wakufahamu.
Ya jina langu mimi najulikana kama P-BOY Striker. Jina la nyumbani naitwa Emmanuel.
Ndio, ilikuwaje mpaka hilo jina la P-Boy nini?
Ya P-Boy naweza kusema P ni kifupi cha perfect. Ya nilikuwa naitwa Perfect Boy, nikaa nimekata ile perfect nikaweka tu P. Ina maana kama kijana mkamilifu ndio nitaka kumaanisha.
Kwa hiyo ni jina ambalo ulipewa na mashabiki zako ama ni wewe mwenyewe baada ya kufanya muziki?
Ya ile jina hapa niseme nilibatizwa na mjomba.
Vizuri sana.
Ndio.
Ni changamoto gani, utujuze changamoto ambazo unakutana nazo labda kwenye muziki?
Da, kwenye mziki changamoto ni nyingi, ila mimi naweza kusema changamoto kubwa sana bado ipo kwenye niseme kwenye upande wa yani jinsi gani ya kutengeneza kitu fulani kwa upande wangu mimi cha kunifanya nionekane kimataifa zaidi. Ya ndo mimi plan ambayo niko nayo. Ya mimi sasa ndo changamoto ambayo nikabili kwa muda huu. Yeah.
Vizuri sana. Hapa kambini umeshafanya kazi na madirekta wengi, ya madirekta wangapi ambao unawakubali kwa sasa hivi?
Da, mimi madirector wote nakubali, sema kuna baadhi ambao sijafanya nao kazi, lakini ni wengi kama ambao wameshavuma kina Spy. Nilianza na Donati ndo kama legendary kabisa kwenye kazi. Nishafanya na nani na Tolo, nishafanya na jamaa yule sijui ndo nani Sebastian ya. Ina maana wote nakubali na kazi zao nazipenda, ndio maana nimeshafanya nao kazi. Yeah.
Ndio, tuna asili moja sisi kwenye kamera zetu za KB TV kwamba ukipewa tunzo sasa kati yao ambao umewataja, yupi unampa tunzo ya director bora kwa sasa? Sio zamani, labda zamani walikufanya wengi, lakini kwa muda huu ambao unaona ngoma nyingi zinatokea hapa kempu na kazi nyingi tu zinatokea hapa ikiwemo na ya kwako pia na za wengine ambazo zinatokea hapa kempu, yupi ambaye unamuona anafanya vizuri kwa muda huu?
Da, mimi naweza nikachukua kadi ya Spy. Kwa maana Spy anafanya fresh, anazidi kujituma.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna siku shaenda labda producer karibu wimbo labda kaunguza?
Ya isha kutokea.
Ndio. Na unawashauri vipi hao ma producer ambao wanaunguza nyimbo za watu?
Mimi kwa upande wangu nasema producer ilikuwa ni upande wa mixing ndo alimix tofauti nilivyokuwa nafikiria, lakini ilibidi nirudi studio nimueleweshe arekebishe ngoma. Yeah.
Ila umeshafanya kazi na maproducer wengi, yupi ambaye unamuona kidogo kwenye mixing anafanya vizuri?
Wote.
Wote.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Na labda ukipewa tu nafasi ya kwamba producer anakuja na kuambia hii kazi tunafanya free, ni producer gani ambaye utakuwa wa kwanza kumapproach kwamba hii kazi nimepewa tufanye free?
Sosi.
Source.
Yeah.
Ndio. Na labda huyo ndo anaweza kuwa namba moja kwenye ile list ya wale maproducer ambao labda umeshafanya nao.
Amna, so namba moja kwa maana nishafanya na producer wakubwa. Mimi naweza kusema wana talent zaidi yake. Na maana ni wakubwa kwa Sosi. Nishafanya nao kazi ndio.
Vizuri sana. Hivi umeenda shule?
Yeah, nimesoma.
Ndio. Kuna kauli moja hivi ambayo msanii wa hapa Kempo amedai kwamba wasanii tujaribu kwenda shule, au watu wote ambao wako kwenye industry ya muziki tujaribu kwenda shule kwa sababu ya labda ya collabo, ama unaweza kuwa na event nje na ukaongea lugha ya Kiingereza kule na ukaeleweka. Hivi wewe unampa asilimia ngapi huyo ambaye anahimiza watu kusoma Kiingereza?
Ya kuhimiza watu kusoma Kiingereza sio vibaya, ni vizuri kwa sababu ni kuzidi kuelimisha watu kiakili zaidi. Lakini mimi niseme tu hongera zake na ameongea jambo nzuri, ni nzuri. Na mimi nimelipongeza pia. Yeah.
Kama zingekuwa ni asilimia ungempa asilimia ngapi?
50.
50. Vizuri sana. Na labda hapa kambini umeshafanya kazi na mavideo queen wengi, wangapi ambao labda walikuomba namba baada ya kumaliza kazi?
Unaona Video Mix ambaye ashanichukua namba.
Ndio.
Ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi zaidi hata ya 4 niseme.
Ndio.
Yeah.
Hivi nyumbani si shemeji yupo?
Ndio.
Zile shoboshobo za mashabiki nini, inbox nini, alalami sana.
Ya shemeji naweza kusema mke wangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hali tofauti kipindi cha nyuma. Yaani alichukulia kila video vixen au yule shabiki wa karibu sana wa jinsia ya kike, yani girlfriend wangu, lakini nilimuelewesha kikazi zaidi. Ndo ameshakuwa fresh niseme kwa muda huu. Yeah.
Ndio, kuna wimbo hapo umetoka wa Salakyaku na mle iliongeleka kama idea fulani. Ile idea ilikuwa ni ya nani?
Idea ilikuwa ni ya kwangu.
Labda shemeji ndo kakufanyia kitu kama kile au vipi? Maana idea imechukua vitu vigumu mle ndani.
Unajua bro, mtu anaweza akafanya track ngoma, lakini sio kwamba kila idea inatokea yule msanii mwenyewe. Naweza nikachukua tukio la mtu mwingine, ya nikalifanyia hivyo, ila ngoma Salaki yako mimi nilitoa kufuatana na hali fulani ilijitokeza maeneo ya huku nyumbani kwetu ya. Na
Ndio, na labda kuna wengine hawajui ile Salakyaku ina maana gani, labda kwa sababu pale kuna mix ile kama ni neno la Kibembe afu linamixiwa na maneno ya Kiswahili, watu wanashindwa kuelewa. Tukaona so vizuri labda tupate ufafanuzi wa lile neno ili labda mtu atakuwa anaimba na akishindwa kusema kile Kibembe pale anaweza kachanga na yale maneno ambayo umeyaelewesha kwa Kiswahili labda.
mimi naweza Salaki yako kwanza ni jina la mtu. Kama anavyofikiria ni mchezaji, kama ni mtu wa Ghana sijui. Ila mimi Salaki yako kwangu mimi niliimba kwa upande wa mwanamke kama kicheche, yani kiswaswadu, yani mtu ambaye hatulii niseme. Yeah, ndio nilitaka kumaanisha Salaki yako.
Ndio, hongera sana na wimbo umefanya vizuri hapa kambini na tumeupokea sana, na nafikiri mwenyewe unaona ngoma sasa hivi inafanya vizuri, na labda unalipi la kuwajuza mashabiki zetu labda ambao wanatuangalia sasa hivi kwenye kamera za KB TV, labda kile ambacho hawakijui kukuhusu, labda wewe kama msanii, labda umeandaa ngoma, labda kuna event yoyote ambayo umeiandaa, labda birthday na vitu kama hivyo.
Ya mimi kasema tu yeyote ambaye tuangalia kwenye TV ya KB TV basi azidi kutufuatilia kwa kina ili kupata taarifa nzuri nzuri nani nzuri nzuri zaidi kutoka hapo nyumbani. Na P-Boy ni msanii ambaye ameandaa vitu vikubwa sana, ila bado nawapisha wadogo zangu hawa kina Team STRIKER waposti, afu na mimi niingie back to back. So naweza kusema wakati tu kwenye attention vigongo ni vingi. Yeah.
Hivi hapa kambini kuna zone ngapi?
Bro, challenge hiyo. Naweza kusema
Unajua mimi sio kama mapresenter wengine, presenter nakuuliza vya Kongo, vya wapi, no, mimi sipendagi hivyo. Napendaga kumuuliza mtu kile kitu ambacho kinamzunguka kwa ajili labda kuna watu wanatuangalia hapa wanataka kujua kitu kinachotuzunguka kwa muda huu, na labda watu wanatuangalia hapa wanataka kujua tuko wapi na mambo yanayoendelea hapa hapa ambapo tunaishi. Ndio maana mimi mara nyingi sana hilo ni swali langu ambalo naulizaga watu sana kuhusiana na zoni, village, ama hapa kuna vijiji vingapi kwenye zoni yako ambao unaishi, kitu kama hicho, na labda kama the village wako, kwa sababu kuna watu wanatuangalia kwenye KB TV hapa, wanakujua, wanajua nyumbani kwenu, wanajua unaishi wapi, the village wako wanamjua. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia huyu mtu kweli ni kijana mwenzetu anatuelimisha, je, anajua viongozi wake wanaomuongoza na kitu kama hicho.
yameweza kusema kama the village yetu mimi namfahamu.
Ndio.
Yeah, mpaka Dekambi namfahamu.
Ndio.
Ila nikasema kwa upande wa Amazoni, Damian nikasema kwa uelewa wangu kama zoni 14 kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Na kama zipo zaidi fresh, lakini mimi najua zoni 14.
Ndio, zipo 14 na hapa tuko kwenye zone ya ngapi?
Zoni ya 7 hii.
Ina village ngapi labda zone ya 7?
Bro, mimi wange tu ukweli wangu sijui. Yaani sijui kweli.
Ndio, na ni shauri tu kwamba wasanii kama nyie mnatakiwa kuwa mnajua vitu vinavyotuzunguka ili muwe mnawahadisia watu kupitia nyimbo zenu, vile ambavyo tutakuwa tunajikumbusha. Hata mtoto unamwambia kama hujui kitu fulani, labda akasikilize wimbo wa mtu fulani, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kwenye nyimbo. Kasikilize wimbo wa mtu fulani pale, labda mtoto ataenda akajisikilizia pale, akajua kinachoendelea na akajifunza zaidi mambo ambayo tunayapitia hapa kambini. Ndio, na labda tuachane na hilo. Hapa kambini tuna ma video vixen wengi kama ulivyosema, na umeshafanya kazi na wengi na wengi wamesha kuomba namba. Yupi ambaye tukimpa nafasi labda ya kusema ule ambaye unamuona kweli anafanya vizuri kwa muda huu hapa kempu, anaweza kuwa ni nani?
Kwa upande wa video vixen ambaye ana perform vizuri.
Ndio. Ndio.
Da. Yaani hapa mimi naona bado hapo kwenye level moja.
Ndio.
Sasa nikatofautisha hapa ndo amekuwa sana hapana.
Ndio.
Ila wote wana perform kwenye hadhi moja niseme hivyo.
Ndio.
Kwa maana kuja video vixen na kumvalisha chupi hapa na shoot na akubali, na maana bado akili ya kichanga bado ipo. Na maana hapo kwenye level moja niseme tu hivyo.
Ndio.
Yeah.
Hivi tatu yako inasomekaje labda?
Tatu yangu inasomekana P-Boy.
Ndio. Kwa nini umependa kuandika P-Boy sio Emmanuel kama jina lako la baba na mama?
Kwanza mimi nikasema tattoo, nikipenda nenda kupigwa tattoo nilikuwa na idea ya kuchorwa picha fulani hivi ya mnyama. Lakini nilienda kule nilikuwa nipo kwenye maengova.
Ndio.
Nikaambiwa andike jina tu, akawa ameandika P-Boy kama hivi.
Kuna wasanii wengi hawataki kuchora tatu, unaweza ukawashauri nini?
Da, mimi sasa ni kufuatana akili ya mtu. Kuna wengine hata wa masuperstar kama kina Cristiano Ronaldo hawajapiga tattoo kwenye mili yao. Naweza kusema ni hali ya mtu akijisikia. Ya, ni hali ya mtu akijisikia. Kwa maana ni wengi ambao wamezipigwa na ni wengi ambao hawajapigwa tattoo. Yeah.
Ndio. Na wasanii wengi wanakuwa na idea za kujiita mambo ya wanyama wanyama kama Diamond Simba, kama Harmonize Tembo. Hivi wewe ushawahi kufikiria labda kujiita jina la mnyama lolote lile, labda P-Boy, unaweka nyama kule pembeni?
Hamna. Sasa niweke nyama gani? Mimi ni mtu bana. Hawa kina Simba na wengine ni ya kwao. Mimi niona nimeongeza striker tu kama mshambuliaji.
Ndio.
Lakini siwezi nikaweka mnyama.
Ndio. Basi unawashauriaje? Kuna kambini hapa kuna wasanii mpaka wanaitwa mapaka na wengine, unawashauria nini wale watu?
Ya, kila mtu na performance yake, labda anajikuta ukali wake ni sawa na paka hiyo anayojidai paka.
Ndio.
Yeah, ni kila mtu na hali yake atakayojisikia yeye kujiweka. Yeah, kuna wa Simba ina maana anajikuta yeye anajikompea yeye na Simba, ukali ni mmoja. Ndio kama hivyo, ila mimi siwezi nikaweka mnyama.
Ndio. Sawa, hapa kambini kuna wasanii wengi. Tukiachana na wewe sasa, umeshapewa tunzo, afu unapewa zile tunzo ambazo zimebaki, umpe msanii bora kwa muda huu, unampa nani?
Msanii bora
Ndio. Umeshapewa wewe, unaambiwa sasa kwa wale ambao wamebaki, mpe msanii bora kwa wale ambao wamebaki.
ampa Shobi.
Shobi. Ndio. Na labda mtu akija akijiuliza kwa nini P-Boy ameanzisha Team Striker na kule kuna wasanii wangapi na imeanza lini, labda tuambie kitu kama hichi.
Ya Team Striker mimi nikasema ndo imefunga mwaka. Mwaka na miezi miwili. Kwa maana nimeanza nyuma kidogo, lakini walikuwa bado hawajaposti uhaba wa kukosa management. Lakini hivi tokea waanze kazi mimi nikasema amefunga mwaka na miezi miwili. Na kusudi la kufungua Team Striker naweza kusema ni madogo ambayo alinipatia motisha mimi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu alikuwa ananifuatilia kwa kina. Ndio kama hivyo nimekuta kwenye zoezi na wao wapo hapo. Sasa ilikuwa ni kila mara, lakini ilibidi niwachukue nao niwapush kidogo kwa uwezo wangu nitakaokuwa nao, basi niwache hapo hapo.
Ndio.
Na
Kule wako wangapi labda?
Team Striker pale wapo watatu. Ya wanaume watatu, Sevia, Fighter na Shobi.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na labda kambini hapa kuna watu wanasema NYAGO anakuja kumfunika P-Boy, kitu kama hicho. Comment kama hizo ushakutana nazo?
Ya comment kama hizo kutana nazo kwenye nasema kitaani, na ni baadhi ya vitu ambavyo tulishavizoea.
Ndio.
Alikuta hata mtu anapita ukimwangalia tu kwa mazingira ya nje, pengine labda hata kazi yako hajafika, kia atakutolea maneno ya ajabu, ni lazima ukaushie upite. Hizo kauli nishazipewa sana, lakini mimi nachukulia ni chai ya rangi sana. Yeah.
Hivi kuna siku ushafikiria labda kuacha Team Striker na kwenda kwenye lebo nyingine?
Da, labda hata hisia hazijawahi kuja.
Hapa kambini kuna lebo ngapi?
Lebo hapa kambini.
Ndio.
Sijui, mimi nafahamu lebo yangu ya Team Striker. Yeah.
Au akina True Lion na wengine Grand Music hujawasikia?
Majina nayajua, ila sasa sijui kama ni lebo kama ni kundi, ndo siwezi nikatofautisha hapo.
Ndio.
Yeah.
Hivi kati ya Keyboards Music na True Lion wapi unaona wanasogea kabisa kwenye anga zenu?
Kutusogelea kwenye anga zetu za uimbaji.
Ya uimbaji ndio.
Wote wako fresh.
Ndio.
Wote wako fresh na wanafanya vizuri, mimi nasema wote wanasogea vizuri.
Ndio.
Lakini wakaze sana.
Ndio. Ila kuna baadhi kati ya hao wawili kuna mmoja ambao unasema wanasogea wote, lakini nikiegamia upande fulani hivi naona wakipambana kidogo wanaweza kuja kuwazidi wengine.
Ambao naangalia na wale madogo ya Keyboys ndo ambao na kuna nyimbo zao baadhi nazifuatilia, wakinipa link nafungua naangalia. Ni madogo ambao wanakuwa na uelewa wa sauti zao kidogo. Ina maana wakizidi zoezi lazima watafanya vizuri zaidi mbele.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda una kipi sasa kuwajuza watu wa KB TV labda ili kukumalizia malizia?
Ya KB TV kwa nimeshukuru sana kwa ujio wenu na nimependa pia. So mzidi kuwakilisha wasanii wa nyumbani na kuwatangaza sehemu mbalimbali ili kuzidi kupata vitu vikubwa zaidi mbele ya safari, na nazidi kuwapa pongezi. Yeah.
Ndio, labda kwa kumalizia waambie mashabiki zetu au mashabiki zako pia wasisahau kusubscribe channel ya KB TV ili wawe wa kwanza kupata video zetu za hapa kempu na nje ya kempu.
Yeah, call me Baba Striker aka Mr. Dunge. Nawapenda mafanzi wangu, so KB TV ipo online, ingieni YouTube mkasubscribe channel ya KB TV. Pia usikose kupitia kwa channel ya Baba Striker Boy. Wacha mna subscribe na channel ya Team Striker, itakuwa ni kitu kikubwa zaidi na nitapenda pia.
Ndio, asante sana. Na labda kwa kumalizia, kuna kitu hapo naona umejiita baba, kitu ambacho labda nilikuwa nimesahau kwa vitu ambavyo labda nilitaka kuulizia. Baba ilitokana na nini?
Baba.
Ndio.
Mimi ni baba bro, mimi na watoto. Kifupi na watoto naitwa baba.
Ndio. Nimepita kwenye status za watu wengi nasikia call me baba, call me baba. Nikiulizia naambiwa labda ukamuone brother P-Boy, labda anaweza kukuelewesha nini inahusiana na hicho kitu. Labda kuna undani wake, labda umo unaweza kutustua kidogo tukaelewa hicho.
Yeah, call me baba, kwanza niseme tu nitambulishe first ni title ya ngoma ya P-Boy na Team Striker. Na pia nimejikuta mimi naitwa baba kwa sababu na familia. Ni lazima niitwe baba, ila ni title ya ngoma ya P-Boy na Team Striker.
Ndio. Asante sana, na ulikuwa nami Isaac Sumaye Ladi wa KVTV. Nyuma ya kamera yupo Stefano au muite Boazi. Asanteni sana. Ciao.
Ni yetu so